Kwanza nipende kuwashukuru wasanii mkoa wa Rukwa, lakini pia niseme kwa mara nyingine tena karibuni sana, kwa sababu mmeona mazingira, mmejaribu kuongea nao, changamoto mmeziona. Nafikiri mtakwenda kuwaeleza na wengine namna gani jinsi ya kuja kuwatembelea watu mara kwa mara, kwa sababu bado wana uhitaji kwa sehemu kubwa, bado wana uhitaji, na sisi tuko na milango wazi. Karibuni sana, msichoke kuja kututembelea.
Pia kuna baadhi ya wafungwa ambao tumeona wapo ndani wana vipaji, kama kuna mmoja ambaye anasema yuko ndani miaka 5 na ameweza kuandika kitabu chake na anataka kiweze kufika kwa jamii. Huu utaratibu wa huyu ambaye ameweza kukaa na kuandika kitabu hicho ili kiweze kufika kwa jamii, ninyi watu kama hawa mnawasaidiaje?
Zipo taratibu za kuwasaidia. Kuna taratibu ambazo lazima upite kwenye uongozi, kwa sababu kwa mfano kama yeye alipoandika kile kitabu chake alitoa taarifa kwa uongozi, uongozi ukamsaidia namna ya kukipitia, kukichapa, na mpaka sasa hivi kiko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kukitoa. Wapo watu wana vipaji, lakini sasa namna ya kusimamia vipaji vyao kuna taratibu. Anapofikia hatua kwamba anaona sasa anataka kufanya jambo, anashirikisha uongozi wa gereza. Akishashirikisha uongozi wa gereza, sisi tuko tayari kumsimamia na tunamsimamia katika hatua zote mpaka anafikia hatua ya kufanikisha jambo lake.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.